Naitwa Mtaalamu Mandai. Karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea. Leo kama kawaida yetu tunataka tuzungumzie masuala mazima ya uboreshaji tatizo la nguvu za kiume. Ni tatizo kubwa, ni janga. Tumegundua vijana wengi wameingia kwenye hii changamoto. Mtoto ana miaka 15, miaka 14 ana shida ya nguvu za kiume. Hii ni tatizo kubwa. Lakini pia na wale watu wazima ambao wenye umri mkubwa, kwa sababu tunazungumzia labda sababu wana tatizo la mapresha, kisukari au maisha, wamefika kwenye sasa vijana, je, kunakuwa na shida gani? Tumegundua kwamba vyakula ama mfumo wa maisha umewapelekea watu wengi kuingia kwenye hii changamoto ama kwenye hili janga. Kutokana na hilo, na sisi tumeona kwamba hapana, wacha tutoe msaada kwa ukumbusho tu angalau kidogo, ili mradi kwamba watu wasiingie kwenye madawa ya kikemikali, watumie vyakula hivi ama matunda, ili mradi kuweza kujiondoa kwenye hilo janga. Sasa kutokana na tatizo hilo, na wewe na hilo tatizo, nikueleze kitu kimoja. Hebu chukua huu mchanganyiko, chukua tikiti maji. Tikiti maji liblendi, pata ile juisi yake. Chukua limao. Limao ziwe 3, 4, 5, 6, inategemea ukubwa wake. Kata vipande vidogo, kamua, pata ile juisi yake. Changanya kwenye ile juisi ya tikiti maji. Kisha chemsha. Wakati unachemsha unaweza ukaweka kitunguu saumu ukapata ile flavor, ladha tofauti kidogo. Wakati imechemka, povu kidogo limetoka, unaweza ukatoa ukaacha kidogo ipoe, weka kwenye glass, weka vijiko vitatu vya asali, kunywa asubuhi na jioni. Unaweza ukatumia hata ikiwa ya moto, lakini weka vijiko vitatu vya asali, kunywa asubuhi na jioni. Hii kwa nini tumezungumzia? Kwa sababu kwenye upande wa ile limao inaenda kuamsha damu, circulation, wanaita circulation blood kwenda kwenye sehemu za mwili kama kawaida, yani mzunguko wa damu kwenda sehemu husika. Kwa sababu gani? Tatizo la nguvu za kiume ni matokeo ya upungufu wa damu kwenda kwenye uume, lakini vile vile ni upungufu wa homoni inaitwa testosterone. Hii inaweza ikakupelekea ukapoteza hamu, lakini pia ukawa na nguvu ndogo. Sasa kama wewe ambaye inawezekana ukawa na tatizo hili la kutokuwa na nguvu ya kutosha na nyumba yako inatetereka kwa sababu haufanyi performance vizuri na ndoa inataka kuvunjika kwa sababu hauwezi kushughulika vizuri, basi chukua hii kipande ili mradi uweze kuondokana na hii aibu. Kwa sababu gani? Unajua, nikueleze kitu kimoja. Kama hauna nguvu ya kutosha, nikuhakikishia mwanamume yoyote huwa anamuogopa kila mwanamke anayemwona mbele yake. Lakini kama uko vizuri, hakuna tatizo hilo. Basi nikutakie siku njema. Mimi katika tiba si mwingine ni Mtaalamu Mandai. Nikutakie afya njema, lakini kama una changamoto hizo unahitaji msaada zaidi, nipigie namba yangu alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Lakini pia nakusihi sana endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili mradi uweze kupata vipindi vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya kuweza kukufundisha ama kukukumbusha. Mimi katika tiba ni Mtaalamu Mandai. Bye bye.